No wind. That's
From the beginning we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa kutokea huko Pennsylvania. Ilikuwa ni saa 9 usiku. Kijana mmoja alikuwa amelala na ndipo aliposikia kama kuna kitu kimejigonga. Alipostuka akaona aendelee zake kulala, huenda labda kuna kitu tu ambacho kimejigonga nyakati hizo za usiku. Na ndipo ilipofika mchana akaona aende kukagua kwenye CCTV kamera. Cha ajabu kitu alichokiona kwenye kamera ambayo alikuwa ametega katika chumba cha mwanaye inatisha. CCTV kamera ilionyesha mlango ule ulijifunga wenyewe, na kisha baada ya muda ikaonekana kuna kivuli ambacho kilijitokeza na kisha kikasogea mpaka kwenye kitanda cha mwanaye, na halafu kikasogeza mdoli ambao walikuwa kwenye kitanda cha mwanaye, na kisha kivuli kile kikapotelea huko kusikojulikana. So kwa upande wako unafikiri CCTV kamera ilifanikiwa kunasa jini ambalo lilikuja kumtembelea mtoto nyakati hizo za usiku wa manane, ama unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na binti mmoja ambaye inasemekana kwamba alienda kupanga katika nyumba moja inayopatikana huko Mexico, na inasemekana kwamba katika nyumba ile ina mauzauza ya kutisha sana. Siku moja mchana kweupe, binti yule akashangaa kuona mauzauza yanamtokea live, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi.
Look, you guys, it rocks, but then it stops on its own when I come outside. Let's see if I could get it on camera. There's like no wind. That's I know, Blue, someone's there, huh? I know it. I know. I don't know why it does that. It does it every time, you guys. This is the third time. I can't believe I caught it on camera. Sick 'em, Blue. Creepy, right? Katie, I guess I do have a ghost, bitch. Get him, Blue. I'm shutting the door.
Video ile ilimuonesha mbwa yule ni kama alikuwa anaona kitu ambacho kilikuwa hapo kwenye kiti, na inaonekana kabisa kiti kile kilikuwa kabisa kinaonekana kinanesa, yani kama kulikuwa kuna mtu ambaye amekikalia akawa anakichezesha, anakirudisha mbele na anakirudisha tena nyuma. Watu wengi wanaamini kuwa huenda mbwa yule alikuwa anaona kiumbe ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti kile. Kuna mtumiaji mmoja wa TikTok anajulikana kwa jina la Celestio Castro. Binti huyu anatokea huko naye Mexico. Siku moja aliona aende kupanga katika nyumba hiyo hiyo, maana binti yule wa kwanza aliamua kuhama katika nyumba hiyo kwa maana mausausa ambayo alikutana nayo siku hiyo yalimtisha, akaamua kuhama katika nyumba hiyo.
No. No mames, no sé qué hacer ya, no sé qué hacer. No mames, güey, no mames, está abierta la puta puerta. Ay, no. Voy a cerrar la puerta. No hay nadie, o sea, no hay nadie, no hay nadie. Voy a cerrar la puerta y le voy a poner seguro porque la neta, se supone, no hay nadie, no hay nadie, literal, no hay nadie en plebes. O sea, no sé qué voy a hacer. Aquí voy a dejar el celular grabando aquí. A ver si capta algo, porque la neta ya me harté de que estén pasando cosas y no sepa qué es. La voy a dejar grabando y me voy a ir al cuarto.
Binti yule alipoona kuwa mauzauza yanazidi kumtisha, akaamua kutega simu yake hapo sebreni ili aangalie kama kuna chochote atakachokinasa. Tazama ilivyokuwa.
Yo quiero saber lo que realmente pasó. No mames, no mames, no mames. No mames, no mames. No mames, güey, no mames. ¿Qué vergas es eso? ¿Qué vergas es eso? Me está dando miedo, te lo juro que estoy temblando. ¡No! ¡No mames! ¡No mames! ¡No mames! ¡No mames!
Did you see it? Celestio baada ya kutega simu yake alipokaa, baada ya muda aliposikia kama kuna vitu vinajigonga, akaona aende kuangalia tena nini cha ajabu alichokiona kwenye simu yake. Ilikuwa ni kama kichwa cha mtu ambacho kilikuwa kinachungulia nyuma ya friji, na kisha baada ya muda kichwa kile kikapotea huko kusikojulikana. Celestio siku hiyo aliamua kuondoka katika nyumba hiyo akaenda kulala kwenye nyumba ya wifi yake. So kwa upande wako unafikiri video hii imeeditiwa ama Celestio siku hiyo alifanikiwa kunasa jini ambalo lilikuwa linaendelea kusumbua katika nyumba hiyo? We leave it to you. Kuna mtumiaji mmoja wa Reddit anajulikana kwa jina la Arctic Funnel. Kijana huyo siku moja aliamua kuhamia katika nyumba moja inayopatikana huko Philadelphia, Pennsylvania. Kidogo wasichokijua ni kwamba stori ya nyumba hiyo miaka 100 iliyopita ilikuwa ni mwaka 1925. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ana matatizo ya akili, hivyo akaamua kuwaua watoto wake wawili akawazika katika nyumba hiyo hiyo kabla ya yeye kuweza kujiua. Hivyo mpaka sasa katika nyumba hii kuna mauzauza ya kutisha sana. Hivyo kijana huyo alisema kwamba anahisi katika nyumba yake kuna majini ambayo yanaendelea kuwinda familia yake, maana pindi anapolala huwa anakutana na mauzauza, mara taa zinajiwasha na kujizima. Na ndipo siku moja alipokuwa anafua nguo zake, ghafla akahisi kama kuna kitu hakipo sawa nyakati hizo, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Tazama ilivyokuwa.
Like I was saying earlier, most of the stuff does happen down here. And I mean, you can't really there. That's freaky stuff right there, man. Yep, that's what you call it. I hate that. It freaks me out, man. It's giving me goosebumps. Boy, here we go with the door now.
Kijana huyo alipokuwa anarekodi, ghafla alishangaa kuona mlango ulikuwa mbele yake unajifunga wenyewe. Kijana huyo baada ya kutoka hapo akaamua kuhama katika nyumba hiyo, kwa maana mauzauza ambayo alikuwa anakutana nayo kiukweli yalimtisha kiasi kwamba akaona tu aiache nyumba hiyo. So kwa upande wako, unafikiri video hii imechezwa ama kijana huyu alifanikiwa kurekodi kweli mizimu ambayo ilikuwa inaendelea kutesa nyumba yake? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na dash cam na kuna kijana mmoja kutokea huko Thailand. Siku hiyo alikuwa anaendesha gari, ilikuwa ni alfajiri mida kama ya saa 10 hivi. Ghafla alipokuwa njiani akashangaa kukutana na kiumbe wa ajabu. Tazama ilivyokuwa. Did you see it? Kijana huyo alipokuwa anaendesha gari, ghafla ilionekana kama kuna mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe alitokea barabarani katika mazingira ya kutatanisha, na kisha baada ya muda akapotelea pia katika mazingira ya kutatanisha. Maana ukiweka video hiyo kwa slow motion utaona kama alipotaka kumgonga ghafla kiumbe kile kikapotea. Video hiyo baada ya kupostiwa ilitrendi sana katika mitandao ya kijamii, na kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda kijana huyo kweli amefanikiwa kunasa majini, na kuna wengine akasema kwamba huenda video hiyo imeeditiwa. So kwa upande wako unafikiri video hii imeeditiwa ama ni ya kweli? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.